Na mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzetu, karibu. Nipo na Miss Simba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na tumekutana huku, tumepata bahati ya kukutana Kigoma mwisho wa reli. Kesho kunafanyika derby ya watani katika mchezo wa FA pale fainali inafanyika katika dimba la Lake Tanganyika. Kwanza nimefurahi sana kukuona, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Kigoma umepaonaje?
Kigoma ni pazuri, ndo Tanzania yetu, tumekuja na mchezo umeletwa huku Kigoma, kwa hiyo lazima kama sisi watu wa kuisupport na michezo, tunapenda timu zetu, lazima tutafata popote pale timu inapopelekwa. Yeah.
Labda sasa mchezo wa fainali utakuwa ni wa namna gani? Manake katika mchezo wa mwisho mmekutana na watani zenu wa ligi kuu soka Tanzania bara, mmeweza kupoteza, lakini mnakutana katika FA ambao mshindi lazima apatikane na anaenda kuibuka na kikombe cha FA. Labda utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Of course so mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu kama unavyojua hii ni derby na siku zote derby inakuwaga ni game ngumu sana. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni mchezo mgumu, lakini ninachofahamu ni kwamba Simba hatutaweza kukubali kufungwa mara ya pili, na ukizingatia kwamba kombe litakuwa mezani, kwa hiyo hatutaweza kuliachia kombe, hatutakubali kuliachia kombe. Kwa hiyo mashabiki wanaipambania timu yao nje ya uwanja, na kama unavyojua pia mashabiki ni wachezaji namba 12. Kwa hiyo tunafanya kazi yetu vizuri na naimani kwamba benchi la ufundi na wachezaji pia watafanya kazi yao vizuri. Hatimaye tutalitetea hili kombe na tutalichukua. Pia itakuwa ni furaha kubwa kumfunga Yanga kwa sababu walitupiga tarehe 3 na leo hatuwezi kukubali tena wakatufunga hiyo game ya kesho. Kwa hiyo na imani kwamba tutachukua ushindi na tutachukua kombe pia.
Kitu gani ambacho kinawapaga ujeuri sana Simba kwa kuamini hamwezi mkafungwa mara mbili, iwe na Yanga au iwe na timu nyingine yoyote, kwamba Simba apotezi mechi mara mbili?
Kama unavyojua kwanza mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa na mpira unaonekana uwanjani. Kwa hiyo lazima tutaenda kurekebisha yale makosa yetu ambayo tuliyafanya kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo hatutaweza tena kurudia yale mapungufu yaliyokuwa yametokea, lazima tutaenda kuyarekebisha. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutaenda kufanya vizuri, na sisi ni timu ya makombe. Timu yetu ni timu ambayo ni ya makombe. Sisi tunataka vikombe viingie kwetu. Kwa hiyo na imani kwamba tutapambana kwa sababu kuna kombe pale, lazima tushinde.
Kauli ya Simba inasema kwamba Simba ni nguvu moja, lakini kuelekea katika mchezo huu wa FA ilitokea sintofahamu kati ya msemaji wa wekundu wa Msimbazi Haji Manara pamoja na CEO Barbara. Nataka nifahamu komenti yako wewe ikiwa kama ni mshabiki na mpenzi kabisa wa wekundu wa Msimbazi.
Hiyo sintofahamu imetokea kwa upande wa Manara, ndo tumemsikia akizungumza, lakini ukiniambia na Barbara, kwa sababu Barbara hatukusikia kauli yake, kwa hiyo siwezi kuliongelea sana. Ila kwa upande wangu mimi of course sio kauli nzuri, zimeturudisha nyuma kidogo, lakini kikubwa ambacho mimi nakijua ni kwamba sisi ni wana Simba. Sisi tunaipenda Simba kuliko tunavyowapenda watu. Barbara amekuja Simba anaweza akaondoka, Manara amekuja Simba anaweza akaondoka, mtu yoyote yule anaweza akaondoka, watu tunapita, lakini Simba itabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia cha zaidi ni kwamba tuna kazi ngumu kesho na tunapaswa kupata ushindi, tunapaswa kuisupport timu yetu, tunapaswa kuipenda Simba kuliko kupenda watu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sisi tunaangalia timu yetu itafanya nini na ili tuweze kupata ushindi, hatuangalii ugomvi wa watu wengine.
Hamuoni kama hiyo itakuwa inawatetelesha kwa maana kuwapa mwanya maadui zenu, watani zenu, kwa maana ya kesho mnaelekea katika mechi ngumu, mkawa wanaona kisaikolojia mko vizuri?
Mimi angekuwa kwamba ugomvi umetokea baina labda ya Chama na klabu au Miquissone au mchezaji yote au Boko au Dilunga au nani, ningeumia. Ni nafikiri wanaocheza uwanjani na benchi la ufundi liko vizuri na wachezaji wako vizuri, na najua wao wataenda kufanya kitu uwanjani. Kwa sababu kama unavyojua kwanza wachezaji wanajengwa kisaikolojia, au ndo watu wa muhimu sana. Na pia sisi mashabiki pia sasa hivi tunakuwa waelewa, tunaelewa. Pia katika mitandao tunajaribu kuhamasishana na kurudishana kwenye mstari. Kwa hiyo na imani kwamba hii hapa haiwezi kututoa mchezoni, na isitoshe hii hapa inaweza ikatusababishia pia tukapata ushindi mkubwa. Huwezi jua ni nini kinaendelea au nini kipo nyuma ya hicho kitu.
Ndio. Mzee Mpili bwana anasema kashacheza hii game, mtahesabu magoli, yani kuanzia 1, 2, 3 na kuendelea, kwamba Kigoma hamtoki. Unadhani ni kweli?
Maanake alisema hamtoki na hamkutoka kweli.
Unajua mtu anaweza akazungumza kitu chochote afu kikatokea kile kitu afu akasema yeye ndo kwa sababu yeye alisema basi ndo hicho kitu kimetokea kwa sababu yake. Mimi ninachoamini kwamba mpira unachezwa uwanjani na ninachokiamini ni kwamba Simba haitokubali kupoteza tena. Mimi siangalii Mzee Mpili anafanya nini. Sisi tunachoangalia timu yetu, kwa sababu Mzee Mpili ni maneno tu, mtu yote anaweza akazungumza hayo yakatokea. Hata sisi pia tunazungumza na huwa tunawafunga Yanga. Kwa hiyo sio kwamba yale maneno tunayozungumza sisi ndio yale maneno anatenda. Of course anatia hamasa. Yule ni kama vile anatia hamasa, analeta amsha kwa kwenye timu yake. Lakini kikubwa ni kwamba na sisi tumejua wapi tuliteleza, tulijua wapi tumekosea, ndio maana tarehe 3 wakatufunga. Kwa hiyo na imani kwamba kesho tutafanya vizuri sana kwa sababu tushajua njia gani tunatakiwa tupite ili tuweze kupata ubingwa na ili tuweze kuweka heshima, kwa sababu fikiria hii Kigoma hii, ukifungwa Kigoma ndugu yangu utaomba labda uende Kongo, uende Burundi, kwa sababu kurudi Dar es Salaam ni mbali sana. Kwa hiyo na imani kwamba timu yetu itapambana na tutapata ushindi. Sifikiri sana Mzee Mpili, yeye azidi kuongea, azidi kutia hamasa kwenye timu yake, lakini kama unavyojua pia kwamba tushai kuwafunga huko nyuma Yanga, kwani Mzee Mpili hakwepo? Alikuwa wapi? Kwa hiyo huu ni mpira wa miguu, kwa hiyo ni ile yale maneno yake na zile hamasa anazotia ndo at least zinawatia morali, lakini na sisi pia tumejipanga na kesho tutashinda.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wapenzi wa Simba ambao wanakutizama pale kuelekea katika game yenu ya kesho, una nini cha kueleza?
Kikubwa ambacho mimi nataka kuambia wana Simba wasiwe na mihemko. Kwa sababu kimetokea issue ya Manara, kila mtu amepanic, kila mtu amechukua upande wake. Kuna wengine wanaanza kujigawa, wengine wako upande wa CEO, wengine wako upande wa Manara. Mimi nataka kuwaambia kitu kimoja. Of course tumesikia tu upande mmoja unalalamika, lakini hatujui kwamba kuna kitu gani ambacho kipo ndani ya hicho kitu au ukweli ni upi. Tusipende sana kuzungumza na kutukana kwenye mitandao, wengine wanamtukana CEO, wanamsemea vibaya, wengine wanamsemea Manara vibaya. Tusipende sana kuzungumza, kujaji au kumhukumu mtu wakati bado hujajua. Baadaye tutaanza kujilaumu. Tulishafanya hivyo kwa viongozi kadhaa walisimamishwa na klabu, mwisho wa siku tuliongea maneno mengi sana, lakini baadaye klabu ikawafanyaje, ikawarudisha. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu, kidogo tu tunaweka akiba za maneno, na pia tumuogope Mungu, kwa sababu unapokuwa unamtukana mtu na wewe hujui moyo wa mtu uko vipi, na hujui kwamba bila Mungu ametuumba si binadamu, na ametuumba kwa kila mtu na akili yake, kila mtu na jinsi alivyomuumba, kila mtu jinsi alivyomuweka. Kwa hiyo hatufanani, kuna wengine tunashindwa kuzuia hasira zetu, kuna wengine tunaweza kujizuia. Kwa hiyo kidogo hebu tupunguze ukali wa maneno, tupunguze ile mihemko. Sisi tunachopaswa kuangalia ni timu yetu inataka nini. Simba inacheza. Sisi tunachopaswa kufanya kuangalia ni kwamba Simba inatakiwa kushinda, ipate ushindi. Timu yetu inashindaje? Hicho ndio tunachopaswa kuangalia na sio kuangalia migogoro, na hatupaswi kuingilia hii migogoro. Tunachopaswa saizi ni kuhamasisha hii migogoro iishe au wamalize hii migogoro, tuweze kuwa pamoja kama kauli mbiu ya klabu yetu kwamba Simba nguvu moja. Tuwe na kauli mbiu yetu ya umoja, turudi pamoja, tuweze kuipambania timu yetu na sio kufarakana. Tusishangilie kwamba huyu anavuta huku, maybe huyu atasema hiki, huyu atasema nini. Kinachotakiwa ni sisi kujirudi pamoja na kuisupport timu yetu, tuendelee kuipenda timu yetu. Hii timu walikuwepo watu ambao walianzisha miaka hiyo, sasa hivi hawapo. Je, wale wa miaka hiyo watasema nini wakija sasa hivi? Watasema nao Simba ya kwao. Kwa hiyo hii Simba ni ya kwetu sote, Simba ni ya watu wote, Simba ni ya mashabiki waliokuwepo huko nyuma, wa sasa hivi na vizazi vijavyo. Je, vizazi vyetu tunaijengea Simba ya namna gani? Kwa hiyo tuendelee kuipenda timu yetu, tuisupport timu yetu, tusupport kile kizuri ambacho kinaihusu timu yetu, na tusipende kuwa na timu leo tuko timu huyu timu huyu. Je, kesho wakaelewana, ulishamtukana yule itakuwaje? Kwa hiyo mimi naomba kwamba tuwe pamoja, tuisupport timu yetu na tuendelee kuiombea dua, kesho tuweze kupata ushindi, tuchukue kombe lingine, tushangilie angalau tusahau pia machungu ya tarehe 3.
Ndio, nikutakia fainali njema na kila la heri.
Asante sana.